Naomba niitumie TBT hii kumtaka Pasha popote alipo atuombe radhi wa Tanzania. He's one of the best though. Ni mmoja wa wasanii wa mwanzo kabisa kuutangaza mkoa wa Mtwara kwa kina Konde Boy huko. Na kiukweli ukiangalia mikoa mingi ambayo haina wasanii au mastaa wa kutosha kwenye ile A-list, basi huo mkoa unakuwa upo nyuma sana kimaendeleo, kuanzia exposure ya watu wake na hata kasi ya kubadilika kwa maisha ya watu wa mkoa huo. Sijui labda ni kutokana na kutozungumzwa sana, so baadhi ya vitu vinakuwa havitazamwi sana, lakini ndo kazi ya sanaa. Mtwara tangu imeanza kuchangia wasanii wengi maarufu, mambo mengi yamefanyika, na Mtwara ya leo sio ile unayojua wewe ya juzi au ya jana. Just kama ulikuwa unaichukulia poa sana, jaribu kucheki kwa upande huu. Wewe angalia mikoa yenye mastaa na hali zake. Angalia kama Arusha na Weusi na mikoa kama Dodoma. Unaona hali zake, fananisha na mikoa ambayo haina wasanii wengi wakubwa inakuwaje. Sanaa ina tafsiri na sometimes inaamua vitu vingi kwenye jamii. So Pasha alifanya kazi kubwa kwa Mtwara. Cha zaidi aliitangaza Mtwara kwa swag za daa.
Love you so much, baby, feel me right. Hold me, take my baby, I will die. I love you so much, baby, feel me right. Hold me, take my baby, I will die. Oh, I will die.
Yaani kama vile shabiki wa Simba akaenda kwenye jukwaa la Yanga, anaishabikia Simba ikiifunga Yanga, alafu wana Yanga wanamwacha tu anatamba. Hivi inawezekana kweli? Sasa kwa Pasha iliwezekana. Msikilize kwenye ngoma yake ya Hidaya. Inapoanza tu like eti anakuambia Dar es Salaam kuna warembo kibao. Nishazunguka nishakutana nao. We Mtwara sehemu gani unaongea vile bwana?
Sina Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka
Kwanza huyu Dar es Salaam alikuja kufanya nini? Maana kazi gani hiyo itakayomruhusu yeye kuzunguka na kukutana na warembo kibao Dar es Salaam hii na foleni hizi? Alikuwa anapaka rangi kucha wa dada au alikuwa anatembeza vyombo kama Waha? Lakini yeye ni mtu wa Mtwara. Hivyo muone huyu jamaa ni extraordinary. Shout out to Pasha man, ambaye yeye na Konde Boy mwenzie Bwana Hamo wana story sawa sawa na H Baba. Wote walishakuwa na ushikaji naye na wote wakagombana naye.
Ay, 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 ay. Nibebe. Hey, Pasha. It's baba, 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 baba.
Sasa sijui tuseme watu wa Mtwara wanapenda sana Wasukuma au Wasukuma wanawapenda sana watu wa Kusini. But all in all, Pasha ni kati ya wasanii waliokuwa mbele ya muda sana kwa kipindi kile, kwa upande wa wasanii kujibrand, kupendeza, bling bling na video kali, na alifanikiwa kutubless vibao matata kadha wa kadha.
Mtoto Hidaya, nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya. Unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, mapenzi unalonipa mimi sijitambui niso.
Kwako kipi ni kibao chako pendwa zaidi kutoka kwa mtu wa Dili Pasha? Tupe majibu yako kwenye comment section hapo chini. Pia usisahau kulike, kusubscribe na this is how we talk music.